Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Jumla ya magoli 10-0 mbele ya Yanga.
Kwa kweli matokeo tumeyapokea vizuri kwa sababu kimchezo tumezidiwa na sio kubali kushindwa, ndio hivyo. Imeonekana baada ya mchezaji wetu kuweza kupata kadi nyekundu mapema imeleta kidogo ugumu upande wa beki, licha ya kuwa waliweza kuwa wamefanya kipindi cha kwanza bao 1-0, ni kama mchezo wa awali. Kwa kweli tumezidiwa na kipindi cha pili umeona kadi nyekundu vile vile ikapita inaleta ubovu upande wa beki, tukajikuta tuko wachezaji 8, haikuwa rahisi, lakini kwa ujumla tunakubali matokeo, tumezidiwa na tunachukua hii fursa kuipa hongera na shangwe Yanga na tukiitakia mafanikio mema, na kama tulitangulia hapo mbele katika vipindi vyetu tuliwajulisha watu kama Yanga ni timu ambayo imesajili vizuri, ina kipaji, labda itakuwa imetupa funzo kwa sababu wa vijana wetu bado chipukizi, ili tuweze kwenda kukosoa makosa tuone kama mwakani labda tunaweza kufanya vizuri.
Vice President, kwa siku ambazo mmekaa Tanzania na baada ya kucheza na Yanga, kuna vitu gani ambavyo mmejifunza kama uongozi lakini vile vile kama timu?
Kuna mambo mengi tumejifunza kuanzia upande wa uongozi, kuanzia upande wa makocha. Tumeona wakocha wa Yanga wana experience na tumejifunza mambo mengi, hasa namna wachezaji wa Yanga wanatembeza mpira. Kwa kweli ni funzo, ndiyo maana haya yote kwetu itakuwa ni funzo, tujue gisi ya kuweza kukosoa baadaye. Lakini kwa ufupi sintokuwa na mengi ya kuzungumza, ilikuwa ni kuwapa hongera Yanga na Watanzania na kuweza kushukuru kwa mapokezi ambayo tumehudumiwa vizuri na kwa taifa, na tunazidi tena kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri kwa changamoto ambayo analeta katika soka, kwa sababu unaona leo goli 6 ya Yanga wako na milioni 30. Kwa hiyo tunamtakia rais vile vile aendelee hata kwa timu zingine itakuwa ni changamoto katika mpira wa Tanzania. Kwa kweli kwa ujumla tumezidiwa na tunatoa.